Sisi tunaendelea kusambaza love kwa washikaji zetu ambao wanafanya vizuri kupitia platform zao kama wasanii, lakini pia kama utaratibu wa Kasi Media haujaisha, kwa maana kwamba tunahakikisha tunakusogezea zile exclusive zote. Nikwambie tu kwamba kama ni mshikaji wangu na mpaka sasa hivi huja subscribe YouTube channel ya Kasi Media, nikwambie tu umechelewa, kwa sababu tunaendelea kuupload vitu vingi sana, lakini pia tunakusogezea zile exclusive na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Siku ya leo of course na bonge moja la surprise kutoka kwa mwanangu mmoja, mimi napenda kumuita Daladala kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. And of course, allow me to introduce you my boy, my brother from another mother, Official Dreygon. What's up?
Eh, bwana, inakuwaje?
Kama kawa.
Sana mzazi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ule ule yani.
By the way, tuko pande za Salasala, tumekuja kukutafuta mwanangu, ni kipande kidogo lakini unapoa sehemu nzuri sana mwanangu. Shukrani.
Ah, na asante sana, asante. Napenda sana kuchill sehemu pamepoa kama hivi.
Haya ni
Nadhani Salasala umeenjoy, hata hali ya hewa iko poa. Yeah.
By the way, hali ya hewa ni kaubaridi fulani vinakajua kwa mbali. Of course ni muziki unaofanya tu au kuna vingine ambavyo Official Dreygon anavifanya kupitia muziki wake na ndio maana mpaka sasa tunamuona hapa alipo?
Nishawahi kufanya business kibao tu, sio mziki peke yake. Nishawahi kuuza hadi kahawa. Nadhani safari yangu hata ya mziki ilianziaga hapo. Hata wakina Tachi, wakina nani waliwahi kuona clip yangu nauza kahawa wakaiposti sana ile. Na nilikuwa na muuzaji wa kahawa tofauti sana. Maana nilikuwa nikiuza kahawa huku nawaimbia wateja, unajua. Sasa zile clip wakawa wanachukua zile clip wanaposti. Kwa zile clip zikaenda viral, hata safari yangu ya mziki official ilianziaga humo yani.
Kwa hiyo kahawa ndio rasmi kama introduce Official Dreygon kwenye muziki.
Yeah.
Safari yako ya kahawa huku unaimbia watu muziki ambao unaofanya hivi sasa, nilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo ulivifikiria kuvifanya huku ukiamini kwamba hiyo itakuwa ni tobo, ukitofautisha na watu wengine wameamini kwamba ili wafikishe muziki wao mahali fulani lazima wao wana company ya watu ambao wanahakikisha kwamba wanawabusu wanafika mahali fulani. Wewe ilikuwa vipi mpaka ukaamini kahawa na ukawa unaimbia wateja wako?
Ile ilikuwa ni kama sikuwa najua kwamba hata hizo clip zinaweza zikaenda viral. Nilikuwa nikifanya tu for fun, niwafurahishe wateja. Sikuwa na dream watu kwamba labda kwa kuuza kahawa na kuwaimbia wateja kuna siku moja ninaweza nikaenda mbali kiasi kile. Nilikuwa naamini ni lazima uwe na nguvu kubwa sana za watu nyuma. Nilikuwa naamini ni lazima uwe na pesa nyingi uweze kwenda studio ukarekodi. Nilikuwa sina uhakika kwamba unaweza ukapata support kwa kuanzia tu hata kwa kuwa unafanya business zako za kawaida sana. Kuna watu wakaona kile ambacho unakifanya wakapendezwa nacho wakaamua kukushika mkono na kukuteka up. Yeah.
Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio ya Dreygon kuanzia kwenye kahawa mpaka alipofika hivi sasa, muziki ni kitu ambacho ni passion yako wewe kama wewe, au ni kwa sababu love na support kutoka mtaani na washikaji ambao walikushika mkono ukafika mahali fulani ndio tunakuona hapa ulipo?
Ni vitu vingi sana vimeweza kunipush mpaka nikasogea hapa. Kitu cha kwanza kabisa ni upendo. Yaani nimekuwa na watu ambao wameonyesha mapenzi ya dhati sana katika kazi zangu za muziki. That's why unaona nimetoka from kuuza kahawa. Japokuwa kuuza kahawa sijaacha mzee. Yeah, nimetoka from kule mpaka sasa hivi najulikana as Dreygon. Yeah, walikuwa wananiitaga muuza kahawa, sasa hivi Official Dreygon, msanii, watu wananichukulia kama kioo fulani, msanii. Kwa hiyo ni love, kitu cha kwanza kabisa ni upendo ambao watu wameweza kunishow kutoka chini kabisa kule mpaka sasa hivi nimefikia hapa. Kingine pia naaminiki sana katika Mungu. Yeah, huwa naaminiki chochote ambacho ninakifanya kama sina Mungu hakiwezi kwenda. Yeah, naamini sana katika Mungu pia. Kwa hiyo upendo na Mungu mwenyewe pia.
Wakati Dreygon unaamini katika Mungu, kwa nini sasa uka shift kutoka kwenye muuza kahawa mpaka Official Dreygon? Kipi hasa ambacho kinaendelea hapo katikati mpaka sasa uka shift kutoka kwenye muuza kahawa mpaka Dreygon?
Ndo hapo sasa napokuambia, yani saa ingine ni mazali, yani Mungu anapoamua kufanyia jambo tu watu wakujue for any moment. Unaweza ukawa tu sio muuza kahawa. Hata umepoa zako tu maskani akaja mtu, mwanangu wewe nasikia unaimba imba, hebu imba, anakurekodi tukikaenda viral sana. Hata kuna wasanii ambao tunaona Nigeria walikuwa wenyewe ni ma street, watoto wa mtaani tu wale.
Tunaita ma Street King.
Street kids, wale. Unaona mwanangu, yani mambo mmoja alikuwa anapita tu na ndinga akamwona dogo kama anaimba kitu hivi, akamrekodi, hata dogo hajui kama anarekodiwa, kikapostiwaga kikaenda viral, yule dogo naye alitoboa maisha kwa style hiyo. Kwa hiyo sometimes ni mazali tu. Yeah.
Kwa hiyo unapomzungumzia Dreygon kwa hivi sasa, miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha kutoboa ni pamoja na social network, kwa maana kwamba mitandao ya kijamii.
Hicho ni kikubwa sana. Yaani hicho ndo kitu ambacho pia naweza kusema ni moja kimeweza kunipa chanzo cha safari yangu. Yeah, naamini sana pia social media hizi ni kitu ambacho kinaweza kwanza kinafikisha habari kwa haraka sana.
Yaani kwa dakika 0 unaweza kushangaa kuna watu hata bilioni 1 wameshakufahamu for 0 minutes, au dunia nzima imekufahamu. Kwa hiyo pia social ni kitu ambacho na appreciate sana. Yeah.
Okay, tuzungumzie muziki wa Official Dreygon kwa hivi sasa, na unapomzungumzia Dreygon kwa hivi sasa huwezi kuacha kuzungumzia nyimbo kama Daladala na nyimbo kama Kesho ambayo imetoka hivi karibuni na imekuwa ikifanya vizuri sana. Tuanzie kwanza kwenye nyimbo ya Ushindi, baada ya hapo kaja kwenye Daladala kama sikosei, afu katuachia video, na natamani kidogo tuzungumzie mafanikio ya Daladala kwa hivi sasa yamekaaje.
Yeah, Daladala ni nyimbo ambayo pia imeweza kunipa teke moja hapo la kwenda la kusogea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Daladala imefanya watu wengi ambao wameamini pia kwamba ninaweza kufanya mziki wa aina nyingi, sio aina moja tu ya mziki. Daladala ni nyimbo ambayo pia imenifungulia milango, hata wakubwa walionitangulia kwenye music wameona nina kitu extra, acha tuweze kufanya naye hata kazi. Maana ilikuwa kumuingia msanii ambaye amekuzidi kutaka naye kufanya kazi pia ilikuwa ni kipengele sometimes. Aone kwanza una kitu gani. Umeona? Aamini hata angalau 50% ya kazi zako. Sasa ndo aweze kuona okay, sasa unaweza nikaishi hata kwenye ngoma. Lakini Daladala imekuwa ni nyimbo ambayo imekuwa nyimbo pendwa sana, yani imekuwa ni nyimbo ya mtaa, umeona, nyimbo pendwa sana. Imenifungulia mambo mengi Daladala, mpaka tunazungumzia sasa hivi habari ya new project, mpaka amekaa Kakanei. Haikuwa rahisi pia, aliona zile movement za kwenye Daladala. That's why nilivyokuwa tu nimemapproach kidogo kutaka kufanya naye collab, I could take time. Yeah.
Tuzungumzie sasa maandalizi ya Daladala mpaka ikakamilika na mpaka sasa hivi kichupa kikatoka. Ili take muda gani mpaka Daladala kukamilika, na idea ya Daladala ilikuwa vipi mpaka ikaja kuwa Daladala?
Idea ya Daladala ilianzia studio kwanza. Yeah, ilikuwa niko na Troni, tupo studio. Troni anapiga sana zile mapiano, unajua. Kwa hiyo akawa kama kaanzisha vibe hivi. So nikaona mbona kama naweza kuishi humu. Na beng na beng, mwanangu nikatia chorus kidogo tu pale, nikamwambia mwanangu tuondoke na hiyo idea. Kwanza usibadilishe. Ilikuwa idea ya Daladala haipo before. Nilikuwa nataka niimbe tu mambo ya kawaida tu, mapenzi na nini. Akaniambia mwanangu hicho unachokiimba unaweza kukichukulia poa, lakini ni kitu hicho. Usibadilishe hiyo idea. Tukaondoka nayo, Daladala likawateke. Yeah.
Na miongoni mwa lines ambazo zinapatikana kwenye Daladala kule mwishoni mwishoni ni pamoja na unazungumza sasa na wanawake na wanaume. Wanawake ukamwambia kwamba hapo mbele mtanipa, akasema ndio, wanaume huko mbele sijui itakuwaje kwaje, sio vizuri kusema kwenye media, lakini nataka tuletishe kwa hivi sasa situation iliyo masuala mazima ya ushoga na kile ulichokiimba mle ndani hakijakuletea kwenye nini contradiction hapa katikati yote.
Mimi nimezungumzia daladala, na always mtu unapotaka kudai nauli, mtu yuko siti ya nyuma, alafu huwezi kumwambia eti hapo siti ya mbele utanipa. Hapana, lazima umwambie hapo siti ya nyuma mtanipa. Utake nauli yako upewe ndinga liende kuchapa mwendo. Sasa sijazungumzia habari ya ushoga kabisa kwenye ile nyimbo ya. Nimezungumzia daladala.
Na unapozungumzia Daladala, kuna vitu ambavyo nataka uviweke hivi sasa vizuri kuhusiana na Official Dreygon. Tunamwona kwa hapa Tanzania kama msanii ambaye anakuja na anafanya vizuri, lakini unapomzungumzia Official Dreygon kwa upande wa Kenya ni mtu ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi na nyimbo zako zinapendwa sana Kenya. Tobo lako la kuanzia hapa Tanzania mpaka ukatoboa mpaka Kenya ilikuwaje kwaje hapa?
Always ninachoamini pia Kenya wanapenda mziki mzuri pia. Yeah. Ni rahisi sana kwa msanii wa Tanzania kuweza kuhit Kenya. Yeah, kwa sababu Kenya ni wako pia ni watu wako supportive sana. Yaani sikuamini kwanza siku moja naona kwenye status ya mtu ameweka kuna DJ yuko Kenya anagonga nyimbo yangu na anaizungumzia vibaya na mimi sina namba yake, simjui. Nikaona hii ni much love, yani hii ni much love. So ikabidi nianze kufanya heka heka za kwanza kumtafuta nimshukuru. Kwa hiyo nikaona Kenya ni watu pia ambao wako more supportive kwenye mziki wetu wa Tanzania. Yeah, yani haikuwa labda sijui nina connection sana huko, hapana. Yale ni mapenzi na kwa sababu tunafanya kitu ambacho pia wao wanakipenda of course. Kwa hiyo wakaona push sio mbaya. Kwa hiyo yale ni mapenzi tu.